Mzozo wa Palestina na Israeli sio mgogoro wa kidini. Vita vya Palestina na Israeli, sababu kuu ya vita hivyo ni uzayuni ambao hautakiwi Arabuni. Sio mzozo wa kidini wala imani kama watu wengi walivyoaminishwa. Dunia ilidanganywa kuhusu vita kati ya Palestina na Israeli. Matokeo yake watu wengi wamejikuta wakiamini kwamba ugomvi na migogoro ya Israeli na Palestina chanzo na chimbuko ni imani na dini. Wakati huo sio uhalisia, huku sababu kuu ya vita hivyo ikiwa ni ugonjwa wa kansa ulioikumba dunia ambayo kwa jina ni America Cancer, Zionism Cancer na Uingereza Cancer. Je, Usayuni au Zayuni ni kitu gani? Uzayuni ni tofauti ya Uyahudi safi. Wakati ndani ya Uyahudi kuna Wakristo wanaoamini Injili na kuna Wayahudi wanaoamini Torati, huku Wazayuni wanatafsiriwa kuwa ni jamii inayompinga Yesu Kristo na inapinga Injili. Pia Wazayuni wanampinga Musa na Torati. Badala yake wanaamini masuala ya sekula na elimu mbalimbali za kiulimwengu na kujihusisha na elimu ya uchawi. Hii ni moja ya sababu inayofanya Wazayuni wasitambuliwe na ndugu zao wa Palestina na Waarabu kiujumla. Pia ndani ya taifa la Israeli kuna Mayahudi wanapinga harakati za Kizayuni. Pia tatizo kubwa ndani ya Israeli linalowasumbua Waarabu wa Palestina na baadhi ya Mayahudi ndani ya Israeli ni misingi ya serikali ya Israeli inayomtaka kiongozi. Ili mtu awe kiongozi basi anatakiwa awe Mzayuni. Ndani ya Israeli jamii hii ya Kizayuni inapingwa vikali na Mayahudi wa Israeli wanaoamini Injili na Torati. Ni kwa sababu Wazayuni hawaamini chochote kuhusu vitabu vya mbinguni. Swali: je, hawa watu wa Kizayuni ni jamii ya aina gani na wametoka wapi? Je, ni wazungu au Waarabu? Hivyo basi mtu yeyote atakayehitaji kuwa sehemu ya kujua sababu ya mzozo huu na sehemu ya kuwa mtaalam atatakiwa kuelewa mambo matatu. Moja, kufahamu chanzo sahihi cha mzozo wa vita kati ya Palestina na Israeli. Mbili, kufahamu kwamba kuna tofauti ya Wazayuni na Waisraeli na kuelewa Wazayuni sio Waisraeli ambao ndio Mayahudi asilia wanaoamini Torati na Injili. Tatu, kufahamu kwamba Wazayuni ni vibaka, majambazi, matapeli wa kizungu walijiingiza Palestina baada ya vita vya pili kwa lengo maalum, huku lengo kubwa ni kuhakikisha Palestina yote hadi kufikia sehemu tukufu ya msikiti wa Al-Aqsa na kuizingira Gaza yote na kuchukuliwa kwa ajili ya kumleta na kumkaribisha Antikristo au mpinga Kristo. Hivyo Wazayuni ni wazungu kutoka Ulaya Magharibi wenye fikra za kiulimwengu. Hivyo mzozo huu ni wa kifamilia na sio mzozo wa kidini wala imani. Pia mzozo huu wa kifamilia kati ya Palestina, Mayahudi dhidi ya Wazayuni kuhusu ardhi inayotaka kuibiwa na Wazayuni, huku Wazayuni wakijinasibisha na ukoo wa Israeli. Hivyo vita, ukiachilia mbali udini na imani, utakuta vinasababishwa na vitu vitatu. Moja, Usayuni au Zionism. Hapa kuna Uzayuni, usekula na uchawi. Ni aina ya watu wa Kiyahudi waliofukuzwa Mashariki ya Kati na kukimbilia Ulaya Magharibi baada ya kufukuzwa na kulaaniwa na baba zao Daudi na Suleiman. Hivyo hapa kuna tofauti ya Zionism na Uyahudi. Zionism ni watu wenye mawazo ya kidunia sana, waliishi Ulaya Magharibi, huko Uingereza, Ufaransa na Italia, na walizaa na wazungu, na walituhumiwa kwa uchawi na kupanga njama za kuua mitume wengi kupitia muungano wa nchi za Ulaya Magharibi kabla muungano wa Roma na baada ya muungano huo hadi kufikia leo. Hivyo walikataa kuwa chini ya kiti cha enzi, kiti cha ufalme cha koo ya Bani Israeli kilichoachwa na Daudi hadi kurithiwa na Yesu Kristo chini ya ufalme wa Yesu Kristo. Mbili, Uyahudi au Jewish ambao waliamini Torati. Jewish au Uyahudi ni jamii pia ya Kiyahudi wakiwa wanaamini wao walifukuzwa kutoka katika ardhi ya Palestina ni kwa sababu ya makosa yao na madhambi yao kuwa mengi. Hivyo baada ya tamko la laana juu ya baadhi ya Mayahudi walioungana na wazungu wa Roman ili kutaka kumua Yesu Kristo, tamko la laana liliwataka waondoke Palestina kwa kufukuzwa, ama hawatotakiwa kuwa nchi au kuwa taifa, badala yake watatakiwa kuwa chini ya Palestina kama walivyopewa ahadi katika Torati, Injili na Qur'an, kama ilivyokuja katika kitabu cha Waislamu sura ya 5 aya ya 78. Mfalme wa mbinguni amewatenga mbali na rehema yake wale waliomkataa miongoni mwa wana wa Israeli. Maneno haya yameteremka katika kitabu cha Zaburi juu ya Nabii Daudi na katika Injili juu ya Nabii Isa mwana wa Mariam. Na hayo ni kwa sababu ya uasi wao kutokana na kuacha kumtii mfalme wa mbinguni na kuzama kwao katika udhalimu na ufisadi. Ama katika Zaburi, udhalimu na ufisadi. Ama katika Zaburi, Daudi anawaapiza Mayahudi kwa kusema, wewe mfalme wa mbinguni, uwahukumu na uwaangushe kwa mashauri yao, na uwatoe nje ya utawala na ufalme kwa sababu ya wingi wa makosa yao, kwa maana wamekuasi wewe. Zaburi 5-10. Katika Injili ya Yesu anawalaani, enyi nyoka wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya Jehanamu? Mathayo 23:33. 3. Upalestina unaamini Qur'ani na Injili. Fahamu tu kwamba vita hivyo vinachagizwa na fikra za kisiasa. Hivyo tunaweza kusema vita vyote duniani vinasababishwa na mwendo wa siasa chafu au machafuko ya kisiasa na sio dini ama kuhusu dini. Dini na imani hazijaja na mchezo wa vita na kumwaga damu ya binadamu. Au tunaweza kukubaliana kama vita kati ya Palestina na Israeli vitakuwa vita vya imani na dini, basi ni lazima hivyo hivyo tukubali vita vyote duniani vitakuwa vya imani na dini. Ni kwa sababu watu watatetea utaifa wao na kulinda damu za watu. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanatakiwa kujua kwamba je, inawezekana mzozo wa safari hii ulisababishwa na Russia? Jibu ni ndio, kwani Russia katika siasa za dunia ina mchango mkubwa, na mara zote Russia huwa haipo nyuma katika matatizo. Hivyo vita ya Palestina na Israeli ilikuwa kete muhimu sana kwa Putin. Kabla ya kutoa sababu ya kwa nini mzozo huu ulikuwa muhimu kwa Putin, kwanza nitakumbusha kauli ya Putin. Alisema, ushindi wetu dhidi ya Marekani kwa Ukraine utakuwa kimkakati. Unaweza kujiuliza sasa, inawezekana vipi vita vya Palestina na Israeli kuvihusisha na ushindi wa Russia dhidi ya Marekani? Jibu, ndiyo, tunaweza vita vya Israeli na Palestina kuvihusisha na ushindi wa Russia kwa sababu kuu nne. Moja, tukiangalia namna ya kundi la wanamgambo wa Hamas jinsi walivyoivamia Israeli na kudhoofisha shirika la intelijensia ya Mossad ya Israeli na kuteka baadhi ya maeneo, utagundua nguvu hii siyo ya kawaida, na nguvu hii siyo ya kundi la Hamas, bali nyuma yake kuna mkono wa taifa kubwa. Je, ni nani? Mbili, bwana mipango Putin na washirika wake wa Iran wanaweza kuhusika na uvamizi wa kundi la Hamas ndani ya Israeli ili kuifanya Israeli ishinde kijeshi na kuifanya ishindwe kisiasa, ili kuzidisha nguvu ya kisiasa na mahusiano kati ya Iran, Saudi Arabia na mataifa ya Kiarabu, huku akidhoofisha mahusiano ya Israeli na nchi za Kiarabu. Na hii ni kwa sababu Russia walifahamu kwamba Israeli watajibu vikali dhidi ya kundi la Hamas la Palestina. Tatu, Putin katika mpango wake wa kumaliza mizizi ya kiutawala ya Marekani kuanzia Afrika hadi Mashariki ya Kati. Hivyo ni lazima utalazimika ndani ya Mashariki ya Kati kwanza kuigusa Israeli katika sehemu kubwa kama vile kuteka na kuua Waisraeli ili kuichokonoa Marekani na Israeli. Hivyo tayari Israeli atakuwa adui wa Waarabu moja kwa moja baada tu ya kuizunguka Gaza yote na kuishambulia. Ni kwa sababu tayari ushamfanya adui yako ahamaki na kupaniki na kumfanya atumie nguvu kubwa ili kuamsha hasira za Waarabu wote ndani ya Mashariki ya Kati. Hadi hapa tayari Israeli na Marekani washaingia katika mtego wa bwana mipango Putin, na tayari Marekani na Israeli washakuwa maadui wa Waarabu wote. Na hii ni baada ya Marekani kutoa kauli zisizofaa kwa Palestina na kuiunga mkono Israeli. 4. Vita vya Palestina na Israeli. Urusi inahusika kama sehemu ya kuzidi kutanua ushawishi wa Russia na kumfanya Putin aonekane anti-Marekani, kinga dhidi ya Marekani. Hivyo Putin kaonekana msuluhishi wa mzozo huo baada ya Marekani kuonekana kushindwa kuleta amani na kushindwa kutekeleza majukumu yake mengine ya kiusalama. Pia Marekani imeonekana kuchochea mzozo wa Palestina na Israeli, hata kupeleka silaha na ndege za kivita kwa Israel. Hivyo mzozo huu unamtakasa sana Putin kimataifa, na hii ni baada ya nchi za Ulaya Magharibi kumchafua Putin na kumfungulia mashtaka ya uhalifu wa kivita. Hivi sasa kilichokuwepo kwa Marekani na nchi za Ulaya Magharibi, kama itawezekana kwao kuiwajibisha Urusi, hivyo Urusi pia watakuja na majibu yao juu ya meza kwamba Israeli pia watatakiwa kuwajibishwa. Kwangu mimi hii ni njia bora sana Putin kuitumia, kwa sababu alishajua kitu kama hicho kitatokea, na ndio maana baada ya siku mbili mbele Putin alisikika akisema, waacheni wanaume wapigane wenyewe na msiwalenge wasiokuwepo na msiwalenge wakina mama na watoto. Kwa kukukumbusha tu, mzozo wa Palestina na Israeli, Russia haiwezi kuingilia kijeshi.
Kwa nini? Ni kwa sababu Russia ni nchi ya pili baada ya Marekani kwa kuwa na Wayahudi wengi. Hata hivyo, ushawishi wa Russia unategemea Mayahudi kwa kiasi fulani, na Mayahudi wengi wanaitizama Russia kama mshindi wa vita vya pili vya dunia, japo Mayahudi ndio wasaliti kwa Russia. Lakini pia kuna tofauti za kiitikadi kati ya Mayahudi wa Ulaya Mashariki na Mayahudi wa Ulaya Magharibi. Mayahudi wa Ulaya Mashariki wao ni Wakristo safi wa madhehebu ya Orthodox ambao wanaunga mkono Palestina, na Mayahudi wa Ulaya Magharibi wao ni Wazayuni wanaopinga Ukristo. Hivyo baada ya wazungu kumchafua Rais Putin katika majukwaa ya kimataifa, ndio Rais Putin amekuja na njia ya uwiano wa makosa kati ya uhalifu wa kivita wa Israeli na uhalifu wa kivita wa Russia. Marekani pia ameonekana kubwa jinga baada ya kuongeza hofu ya vita na kuvitanua zaidi, huku kila mtu anashangaa ni nini kinachofuata. Baada ya tangazo la Marekani la kutuma shehena ya ndege za kivita huko Tel Aviv, kama tulivyosema, Palestina walikuwa hawana uwezo wa kufanya yote hayo. Sasa baada ya kipigo na kichapo, Palestina wametangaza kwenda kusema kwa mama. Gaza inafungua kesi mahakamani, kesi dhidi ya jeshi la Israeli kwa uhalifu na uharibifu kwa kutumia makombora yaliyopigwa marufuku, huku Gaza ikiwa haina umeme, maji na huduma nyingine za kijamii. Kwa kumalizia, wakati dunia inaambiwa jeshi namba moja duniani ni Marekani na shirika bora la kijasusi duniani ni CIA na Mossad, basi tambua tulidanganywa. Hiyo sio kweli, kwani kikanuni jambo lolote watakalolisema Marekani usiamini, badala yake wewe ligeuze neno hilo kinyume chake, kwa sababu Marekani ni waongo. Naomba niwe wazi juu ya vita kati ya Palestina na Israeli. Ni kwamba Israeli atashinda vita dhidi ya Palestina. Tena Israeli ataipiga Palestina mpaka dunia inakwisha. Kama kuna mtu anataka kujua vipi vita vitakwisha, jibu: vita vitakwisha baada ya kushuka Yesu Kristo, ndio au Nabii Isa, ili kuja kumaliza matatizo yote duniani. Uthibitisho wa ushindi wa Israeli dhidi ya Palestina kama ilivyokuja katika kitabu cha Waislamu sura ya 30 aya ya 2 hadi ya 3, na nukuu, alisema Allah, Waroma walipigwa vita na kuzidiwa, na wao baada ya kupigwa na kuzidiwa watakuja katika kipindi cha muda mrefu. Hivyo unaposikia Roma, fahamu ni muunganiko wa nchi za Ulaya Magharibi, Uingereza, Ufaransa, Italia, wakati huo kama baba lao, Ujerumani na Marekani kwa sasa. Mwisho. Imeandaliwa na Zamaradi bin Adu Ngadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.